Ni Planet Bongo.
Unapendwa na watu wa imani zozote. Mimi nishakutana na mama Tunduma, mama mtu mzima, akanichania wimbo wa Usikate Tamaa wote, yani vesi zote. Mama mwenye miaka 56 akanichania wimbo mzima wa Usikate Tamaa.
Exclusive. Mama mwenye miaka
Kwa hiyo nilikuwa ni miujiza, ni maajabu. Kwa hiyo muziki wangu una maajabu mengi sana. Una maajabu mengi, maajabu mengine ambayo yametokea kwenye muziki wangu mimi ni baada ya mimi kuwa nimetoa wimbo wa Wanandoto. Alipatikana mtoto ambaye alikuwa amepotea kwenye familia yake, lakini kupitia video yangu ya Wanandoto, kwa sababu niliamua kufanya huu wimbo na hii video kwenda kuifanya kwa watoto yatima wenyewe kabisa. Kwa hiyo kumbe kuna mama alishatafuta mtoto wake kwa njia zote za kawaida za kiserikali, akaenda kwa waganga wa kienyeji akiamini atampata mtoto wake, akaenda kwenye maombezi akiamini atampata mtoto wake, lakini hakumpata mtoto wake mpaka siku ambayo anakuja kumuona kwenye video yangu mimi.
Yeah.
Nitake nini mimi? Kauli kama hii ya mama yangu kipenzi, makamu wa rais wa nchi yangu Mama Samia Suluhu Hassan, ni kauli ambayo inazidi inakuja kuweka kishindo na kushindilia yale yote ambayo yametokea kwenye mziki wangu.
Yeah.
Naona ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah. Sasa unaona nini tofauti yako wewe na wasanii wengine wa hip hop, kwa sababu si wewe pekee ambaye unafanya huu muziki? Nini ambacho kimekutofautisha sana?
Tofauti ni kwamba mimi nafanya mziki ambao ni darasa, ni mziki ambao ni shule, mziki ambao kwa mfano kijana profesa anaweza akafika chuoni darasani akabonyeza kitufe tu goma likalia mpaka mwisho, afu akamwambia wana, hili ndio somo la leo, na watu akagain something big. Yani so wimbo tu, ni wimbo, ni zaidi ya wimbo. Kwangu mimi najichukulia kama msanii wa tofauti kwa sababu naimba vitu vyenye vinavyo make sense kuanzia kwa mtu wa lika lolote, mtu wa aina yoyote, mtu ambaye mwenye imani ya aina yoyote, mwenye itikadi ya aina yoyote, mwenye uwezo wa kufikiri ya aina yoyote. Una cover sehemu zote, sio rahisi, inabidi utumie akili kubwa sana kuandika nyimbo za namna hiyo.
Kala, mbali na kwamba unafanya hip hop harakati sana, umekuwa na mitazamo tofauti na wenzako ambao wanaofanya muziki wa hip hop, especially ndani ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Interview nyingi umekuwa ukiwaona kama mawaka kwa message ambao wao wanakuwa wana spread. Unadhani nini wao wamepungukiwa ambacho wewe unacho maybe kinaweza kikaisaidia hip hop as hip hop?
Mimi nikiongeaga siku zote si mlaumu mtu kwa kile anachokifanya, ila huwa natamani kwamba wana hip hop wakumbuke hip hop ni nini. Yaani huwa natamani hivyo, huwa nasema siku zote hivyo. Unaruhusiwa kufanya chochote unachoweza kwenye muziki, ni sawa. Lakini lazima wewe kama mwana hip hop ujue kwamba wewe kama MC ni nguzo mojawapo ya hip hop na ndo nguzo imara na kubwa kuliko zote kwa sasa. Kwa sababu mwanzo huko hatukuanza na ya he.
Na kuchana.
Lakini kwa sasa hizo zingine tunaweza tukazidelete kabisa, tukasema hazina mashiko sana kama MC atakuwa hajasimama kwa sasa. Huo ndo ukweli.
Yeah. Oh yeah.
Kama MC ataanguka, hizi nguzo zingine hazitaleta message,
Haitaisaidia hip hop kufikisha ile.
hazitasaidia hip hop kwa vyovyote vile. Kwa hiyo MC kama nguzo ya hip hop ni nguzo imara na nguzo kubwa sana. Kwa hiyo lazima sasa wewe kama ni MC na unajiita MC wa hip hop, ni lazima ujue kwamba una deni la kufuata misingi ya UMC wa hip hop. Kwa hiyo lazima hata ukifanya vitu vingine, hata mimi wanafanyaga vitu vingine ambavyo najua kabisa kwamba aina hii ya muziki sio, haiko kwenye msingi wa hip hop. Nafanya kwa sababu tu ni kwamba ukiwalisha pilau watu siku zote, wakati mwingine atahitaji makande, umeelewa?
Yeah.
Lakini lazima kama MC, kwa mfano kama ni mwaka huu 2017, kiukweli kabisa kuna wasanii ambao mimi nilikuwa nawaona wanakuja miaka ya nyuma, nilikuwa naona wanakuja kukaa kwenye kiti cha hip hop vizuri, wanachana, unasikia mtu anachana sana. Lakini nimeona mwaka 2017 nao wamepiga vitu vya tofauti, yani wamepiga sana.
Weusi nini?
No, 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 no,
So weusi hao?
Roma na stamina, is that it?
no. No, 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 no. Ninasema waliokuwa wanakuja, yani ina maana ni
Ma underground.
no, walishaanza kufanya vizuri.
Kama nani
Oh yeah.
Siwezi kuwataja majina.
tutajie?
Yani ukifuatilia tu kwamba watu wanaochana sana, ambao wewe nadhani ukisikia mtu anachana unakubali kwamba huyu na huyu hao wanachana.
Wanachana.
Walikuwa wanachana sana hii miaka ya nyuma kuanzia 2016 kurudi nyuma. Lakini 2017 nao kama wamelegeza kamba hivi. Kwa hiyo kwangu mimi wale ndio nilikuwa nawatarajia zaidi kuliko wao ambao tayari washakuwa ni wasanii wakubwa.
Sema
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni lazima turudi kwenye ukweli kwamba lazima turudi kwenye misingi wakati mwingine.
ngoja kidogo. Wakati mimi nasikia harakati sana kwako na nachokifahamu na tunachokiona, kwa sababu mimi naamini watu wanachokirap ndio kinachofanywa huko mtaani.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa mimi kama nakuja hapa nataka ni rap kuhusiana na mambo ya kijana amefanya hivi, amefanya hivi.
Ndio.
Huyo kijana ambaye namtengenezea kwamba ni mzuri sana na kati mtaani kila saa ni ps, ps, akiona wowowo.
Ndio.
I make sense.
Yeah.
Hasa biashara yako huoni kwamba wewe unapigania harakati ambazo ni za hip hop ambao hatuijui hata sisi. Sasa nataka tu muziki ambao at the end of the day mimi kile ninachokiona mtaani nikivae na nikionyesha wewe unavyofanya hivi inatofautisha gani? Na ukitizama kidogo Ngoma zote ambazo Kala ameshawahi kufanya akaondoka kwenye ule flavor wa hip wa ambao unasimamia UMC wa kupeleka kitu mtaani kizuri kama kijana, hazikuwaga kubwa kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Na hii kijana nayo ni kubwa, tuseme sasa hivi mimi naona ndio imeshtuka.
No, imekuwa kubwa zaidi, ni kubwa lakini imekuwa kubwa zaidi.
Sababu niliona kama imekuwa kubwa zaidi, ilikuwa imelala. Huoni hii ni tatizo kwamba
Yeah. Nataka nianzie hapo kwenye kijana kushtuka. Yeah, ni kweli kijana imeshtuka baada ya kauli ya mama. Nikubali kabisa kwamba imeshtuka, na imeshtuka kwa upande wa media. Haijashtuka kwenye upande wa mtaani wa mapokezi. Siku ya kwanza nilivyotoa ule wimbo, mapokezi yake yalikuwa ni ya tofauti kuliko nyimbo zingine ambazo nimewahi kutoa. Siku ya kwanza nimetoa wimbo nakumbuka, yani hata yani na shamri iliyokuwepo ilikuwa ni kubwa mno. Yani sikutarajia wimbo utakuja ulale sehemu. Sikutarajia, ni kweli. Siku ya kwanza, siku ya pili nikapata show inayotokana na huo wimbo. Yani watu waliokuwa walinipa show, watu ambao wanajihusisha na mambo ya vijana. Wimbo na siku mbili unapata show kutokana na wimbo wenyewe. Ni wimbo ambao ulikuwa na mapokezi makubwa na ulikuwa na vibe kubwa na ulikuwa unaonyesha una kila aina ya bahati. Umeelewa? Media tu zimekuja katikati hapa, si zote, baadhi zikawa kama zimeulazia damu hivi, lakini mimi ninavyoamini toka nimeanza kutoa wimbo, kwanza niseme ukweli, sijai kutoa wimbo ambao umekaa kidarasa straight kabisa, darasa moja kwa moja kama huu. Yaani nyimbo zingine unaweka darasa lakini unaweka na burudani kwa wingi. Hii ilikuwa ni darasa straight, na mimi nilitaka nitoe kitu ambacho ni darasa straight, kwa sababu ukiongelea vijana, mimi naona vijana ndo wanaosimama leo na kesho. Wana maisha mawili. Kijana na yuko leo na anatumika leo na atatumika na kesho.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko very sensitive kwenye ukuaji wowote wa taifa lolote lile, ni lazima uwekeze sana kwa hawa vijana. Ndio maana niliichukulia hii iende straight kama elimu, isije sana kiburudani. Nadhani hiyo kukosekana kwa uburudani huko ndio kulikosababisha pengine labda media kuna wakati fulani hivi kama zikawa zimelala kidogo kuhusiana. Lakini mtaani nakwambia ukweli, mtaani wimbo umepokelewa kikubwa sana.
Kuna kitu kimoja ambacho nakiona kwenye maisha ya wana hip hop na maisha ya wasanii ambao wanaoimba.
Oh yeah.
Naweza nikasema kuna uongo upo kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mimi namfahamu Kala Jeremiah anavyoishi, namfahamu Belle 9, namfahamu Baraka, namfahamu watu wengi sana wanavyoishi, nawafahamu na kina Roma na kina Stamina.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Unaweza kumkuta Kala Jeremiah na maisha mazuri sana kuliko wasanii wanaoimba, lakini kuna watu wanasema kwamba hip hop haiuzi au haiwaingizii nyinyi hela, na nyinyi hampambani kuitoa hiyo.
Ndio.
Yani kwa maana kwamba jamani, ndinga unaposti kama wanavyoposti wale wengine. Kwa nini nyinyi ni kundi ambalo hela mnazo lakini hamsemi kama tuna hela?
Ah, okay. Mimi kwanza kwa umri wangu na miaka 35. Mimi siwezi kwenda nikanunua gari nikapost kwenye mtandao. Yaani umri wangu tu unanikatalia.
Ile ndinga na ile ndinga kama ngapi vile ndinga imelala pale ambayo iko yadi sasa hivi?
Yaani ile ni kama milioni 20 ambavyo ni kawaida msanii yote anaweza, yani milioni 20.
Kama milioni 20. Haya.
Ukiongeza ongeza na vitu vya kuiongezea kwa pimp inakuja kama 21 na.
sasa Kala kidogo.
Lakini mimi siwezi nikatoka kifua mbele nikijivunia hicho kitu kwa umri wangu na kwa heshima yangu, bado hicho ni kitu kidogo sana kwenye heshima.
Ngoja.
Sasa mbona wanaposti magari ya milioni 3?
Sometimes naomba
Mbona nyinyi
Ndio maana nakwambiaje, umri wangu na lazima utofautishe pia kuanzia kwenye umri na vitu vingine.
tuachane na umri Kala, tuachane na umri.
Yeah.
Kuna kitu kwamba kuna watu kibao kwa mtaani wanaamini hip hop haiuzi. It's not about umri.
Yeah.
Unamuinspire nani? We don't think you're successful.
Yeah.
Ndio maana tunahitaji Kala Jeremiah. You feel me?
Hey.
Basi mimi jamani nimejenga jumba kubwa tu pale Madale na limalizia. Kwa kutokana na mziki huu, huo ni ukweli.
Yeah.
Yeah, nimejenga jumba pale Madale na limalizia. Labda tuanze kusema hivyo sasa, tuanze kuona kama na sisi labda tunaishi eh.
Kama na nyinyi mnaishi. Nakumbuka wakati unasema
Lakini mimi sioni kama ni vitu ambavyo naweza nikakaa sehemu nikaanza kuvijadili. Naona kama
Haya.
si hip hop hiyo, hip hop hiyo.
ni maisha yangu sana binafsi eh. Yeah.
Yaani Kala
Oya.
Yeah.
misingi sana.
Nadhani tunaelewana kile tunachokizungumza. Kwa yule ambaye anasikiliza Planet Bongo muda huu, najua atakuwa anaelewa tunazungumza nini. Sasa unaruhusiwa naye kuzungumza na Kala, yuko humu ndani, mtoto wa mama.
Yeah. Hilo jina kama limenikaa sana. Nakumbuka wakati niko BSS niliimbaga wimbo unaitwa Mtoto wa Mama.
Wanaleta mtoto.
Twa mama, he kisa navyo shine, he kisa navyo ring ha. Cheki pamba, cheki movie, cheki baria, cheki bring, cheki zimetulia, wananiita mtoto wa mama, he kisa navyo bring, he kisa navyo shine ha.
Haya bwana, mtoto wa mama juzi kapewa shavu moja la hatari sana na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Tanzania, mama yetu Samia. Kwa hiyo imekuongeza kidogo hiyo.
Noma, noma, noma.
Haya, acha tuvute pumzi kidogo, tukirudi tutasikiza kazi kutoka kwake Kala Jeremiah.
Singida 101.4 FM.